Tutu na rafiki yangu Faruk ambaye pia ni mzee wa kijiji hii, ambao waliungana na wakapanga hii hafla, na vile mmesema wakamuuliza rais na akaweza kumtuma naibu wa rais kumwakilisha leo. Na hii kazi tunafanya Mwenyezi Mungu, kama mlivyosema, ni kweli, kupitia maombi ya kanisa na utumishi kwa kanisa ndio hata tuliweza kupata serikali ambayo tunaongozwa vizuri na Mheshimiwa Rais na naibu wetu wa rais. Na kwa hivyo tutaendelea kutumikia kanisa na kumtumikia Mungu kwa njia ya kumjengea mahala ambapo watu wanaweza kukusanyika, sababu Biblia inatuambia mahala popote wanapoungana waumini wawili kwenda watatu, Mwenyezi Mungu ako nasi hapo. Na najua hata hapa leo amekuwa nasi. Kwa hivyo sitaki niseme mengi, isipokuwa vile Biblia inatuambia tunapoungana Mungu ako nasi. Pia kama taifa tunapoungana Mungu pia huwa ako nasi. Na ndiyo tunaomba na kumshukuru Mungu sababu Mheshimiwa Rais na naibu wa rais wanatuongoza vizuri kuunganisha jamii zote za Kenya, ili pasiwe na jamii hata moja ambayo inajisikia imeachwa nje ya serikali ama imeachwa nje kwa mambo ya maendeleo ya nchi yetu. And Your Excellency, our Deputy President, tukushukuru and we commend you together with our President for leading from the front in uniting the people of Kenya na kutuunganisha sisi wote ili wote tujisikie tukiwa Kenya, tuko nyumbani, na serikali ambayo mnaongoza ni serikali yetu sisi wote kama Wakenya. Nataka nikwambie vile umeambiwa na ndugu yetu hapa, usijali yale unaambiwa. Watu wa magazeti waacha waandike yao. Nimesikia ati wanaangalia sura yako, wanasema leo hujacheka, sijui siku ingine umecheka sana. Wacha waandike. Kama ile waliandika kumhusu rais haikusimamisha mipango ya Mwenyezi Mungu mpaka mkafanikiwa wewe na rais, sasa ndio viongozi wetu. Usijali yale utaambiwa, wacha watu waseme, wacha waweke porojo ile yote wanataka kuweka. You focus on the job of uniting the people of Kenya and rolling out development across the country. Vile umesikia hata hapa Transmara watu wanaomba maendeleo na wanaomba kuwa na amani, vile Mheshimiwa Sunkuli amesema. Lakini nimesikia mtu anaambia Sunkuli ati jogoo itachinjwa. Sasa sijui ana shida ya jogoo iko wapi, lakini mimi najua Sunkuli hata kwake jogoo ilikuwa moja na aliikula Christmas iliyopita. Na sababu Sunkuli ni mtu wa ndume na mbuzi, mambo ya jogoo ataachana naye, tusonge pamoja kama Kenya moja. Si hata nyinyi watu wa Transmara mnaona mzee Sunkuli tusonge pamoja naye na ndume na ng'ombe na kondoo na mbuzi. Mambo ya jogoo, unajua jamii ya Wamasai mambo ya hii nyama nyeupe nyeupe hawajui, ni kama mimi. Mimi najua nyama ni ile nyama aidha ya senge ama ya ng'ombe. Ukiniambia mambo ya samaki sijui. Hata ya jogoo tulichinja na Sunkuli, na nilikula ya Sunkuli, kwa hivyo najua hiyo jogoo imeisha hapa. But that is on a light note. Ndugu yangu Sunkuli anajua mahali Kenya inaelekea na anaelewa, na amekuwa kwa hii siasa kwa muda. Anajua hata hapa Transmara na Narok County vile MCA wetu alituambia next time sisi wote tutakuwa nyumba moja, na najua hiyo nyumba ni hii ya UDA, sababu nikiangalia naona yellow mingi hapa katikati. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, Deputy President.